Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Naomba katika jina la Yesu tamalaki na utawale, uonekane kwa neno hili Jehova, unitumie Mungu wa uzima, maana mimi ni chombo chako. Utamalaki na utawale, na nimesambaratiza kazi yote ya Shetani katika jina la Yesu, baada ya kushindwa na kila roho inaweza inuka kinyume wakati wa neno lako, katika jina la Yesu ishindwe. Naomba Roho Mtakatifu na Mungu mwenye nguvu utawale mwanzo na mwisho na uonekane katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Yeremia 35 mstari wa kwanza kuendelea. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema Yeremia 35:1. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku ya Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, kusema, nenda nyumbani kwa Warekabi ukanene nao, ukawalete nyumbani kwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. 3. Basi nikamtwaa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia, ni ndugu zake na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi, nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Anani mwana wa Igadalia mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Salum bawabu. Nikawaleta mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba wa Rekabi, nikawaambia, nyweni divai. Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabi baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msinywe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mupate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake kama wageni. Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabi baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu, wala tusijenge nyumba za kukaa, wala hatuna shamba la mizabibu, wala shamba wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii tukafanya sawasawa na yote aliyotuamuru Yonadabu baba yetu. Lakini ikawa Nebukadneza mfalme wa Babeli alipopanda akaingia nchi hii, ndipo tukasema, haya, twende Yerusalemu, kwa kuiogopa jeshi la Wakaldayo na kwa kuiogopa jeshi la Waashemi. Ndiyo maana sasa tunaishi Yerusalemu. Ndipo neno la Bwana likanijia Yeremia kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nenda ukawaambie wana wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, je, hamtaki kupokea mafundisho? Muyasikilize maneno yangu, asema Bwana Mungu wa Yonadabu mwana wa Rekabi, aliyowaamuru wanaye kwamba wasinywe divai, wasinywe divai, yametimizwa, na hata leo hawanywi, maana wanatii hiyo amri ya baba yao. Lakini mimi nimesema nanyi nikiamka mapema na kunena, bali ninyi hamkunisikiliza mimi. Pia niliwatuma watumishi wangu wote manabii kwenu, nanyi nikiwatuma pasipo kukoma, nikisema, rudini sasa kila mtu na aiache njia yake mbaya Mkatengeneze matendo yenu, wala msifuate miungu mingine ili kuitumikia, nanyi mumekataa katika nchi hii niliyowapa nanyi na baba zenu. Lakini hamukutega masikio yenu wala hamukusikiliza. Basi kwa kuwa wana wa Yonadabu mwana wa Rekabi wameitimiza amri ya baba yao aliyowaamuru, lakini watu hawa hawakusikiliza mimi. Kwa sababu hiyo, asema Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, tazama nitaleta juu ya Yuda na juu ya wenyeji wote wa Yerusalemu mabaya yote niliyotamka juu yao, kwa sababu nimesema nao wasinisikilize, nimewaita wala hawakunitikia. Naye Yeremia akawaambia watu wote wa nyumba ya Warekabi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mumetii amri ya Yonadabu baba yenu na kuyashika maagizo yake yote na kutenda sawasawa na yote aliyowaamuru, basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, Yonadabu mwana wa Rekabi atakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu hata milele. Bwana Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hiki cha Yeremia 35, maandiko imesema neno muhimu hapa ni kutii. Ambia mwenzako kutii. Bwana asifiwe. Hao Warekabi walibarikiwa kwa kutii amri ya baba yao. Maana aliwaambia siku zote wakae kanisani. Aliwaambia siku zote wasiwe watu wa kukunywa mvinyo, wasiwe watu wa kukunywa pombe. Hata wakati waliambiwa, wakiambiwa kwamba muende katika nyumba nyinyi wote kama familia mkunywe divai, majibu yao wao walisema sisi hatutakunywa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutakunywa maana tuko na amri. Tupige Yesu makofi. Hiyo ujumbe iko mzito kwa yule ataielewa. Wao wakasema sisi tuko na amri ya baba yetu. Baba alisema sisi tusikunywe pombe, na akasema ni milele, sio kukunywa kidogo kama vile wengine wanajidanganya wanasema yeye akunywangi, lakini saa ingine kukiwa na sherehe, kukiwa na party, kukiwa ni tarehe 1 ama 25, siku watu wote wanasherehekea, anagonganga kidogo. Kwa hivyo yeye akunywi, lakini anaonja kiasi. Unajidanganya. Wa kuonja, wa kukunywa, wote grupu moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao kama watoto walisika, wakatii, wakajua huyu aliyesema nasi ni baba, alitutakasa. Akasema hatutakunywa pombe milele. Awe wawe watoto, wawe wakosao, wawe wachukuu, watu wote wa hiyo generation wamekatazwa nini? Pombe. Uliza mwenzako, zamani uligonga kidogo. Mwambie tunajua uliokoka, si ulioswa. Ile maneno ni ya zamani. Ulikuja kidogo hapa zamani. Bwana asifiwe. Ama hata saa hiyo harufu inakusika kidogo, haijaisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakamwambia ya kwamba tuliambiwa. Kwa hivyo ni vizuri unapokuwa na watoto wa kutii. Faida yao watabarikiwa mahali wanaenda. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanateseka leo kwa sababu kuna neno baba alisema hawakutii, walichukua ni kawaida. Kasema huyu mzee amezeeka anatuambia nini, wacha aende. Bwana asifiwe. Kuna kipindi ukiona mzazi miaka yake inaendelea kusonga, yale mambo anakuambia wacha ukaidi, nyenyekea, sikia anasema nini. Maana akiondoka mambo ni mangapi? Akiondoka dunia mambo ni mangapi? Anaachanga nyuma hayo mambo mawili, lakini moja yao aita laana ama baraka. Bwana asifiwe. Sasa kama alikataa, hawa waliogopa wakajua tulikatazwa, kwa hivyo tukikunywa kuna hatari, naweza hata kukufa. Kwa Hivyo kuna mambo lazima tuyarifasi katika jina la Yesu ndio tubarikiwe. Kuna wazazi wengine ambao hawamchi Mungu, lakini huyu yeye alikuwa anamcha Mungu, ndio maana alirekebisha familia yake. This is all about family. Yeye akasema katika familia yangu nisione nani mlevi, na wakatii. Kwa hivyo kukiwa kuna mtu baba alitoa amri na hataki kutii, mateso ni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa wao walisema na mapema, sisi tuliambiwa. Ndio hilo neno Mungu akasikia akasema, kwa nini nyinyi watu wa Yuda na watu wa Yerusalemu mimi nikionya amusikii? Lakini Yonadabu yeye alionya watoto wake wasinywe pombe na wakasikia. Mnaona Mungu anaangalia ile familia. Kwa hiyo wale Warekabi, maandiko imesema waliishi kwa baraka ya baba yao kwa sababu walitii yale baba alikataa. Bwana asifiwe. Ukisikia baba anakaa sana sana anasema mimi sitaki mtoto wangu aolewe mahali fulani, na wewe unasema Musa amezeeka, anasema nini? Unaenda unaolewa, we utapitia. Mwambie mwenzako utapitia. Kuna mambo lazima urudi urekebishe wakati sasa umepata hii neno. Unasema hii neno nilifanya, lakini baba roho yake hajafurahi, alikataa. Kwa hivyo mimi nitafanya nini? Nitaenda nimpembeleze. Usijifanye mkaidi. Ati kwa vile amekataa unasema mzee, generation yako imepita. Tusisumbuane. Mimi nataka kuoa hata kama ni ya Bwana asifiwe. Wewe sikiza, usimdharau. Maana utayapitia mazito. Nenda ukamwambie kwa kujiosa. Mupelekea kitu akisika, hata kama roho haijakubali, mumeachana na yeye. Bwana asifiwe. Wewe nenda umwambie mimi nimependa kuolewa ama kuoa kwa hiyo jamii. Kwa hivyo nakuomba unikubalie. Akikataa, tafuta kitu. Iko mtu duniani anakataanga zawadi. Bwana asifiwe. Kwanza zawadi ikitolewa, mbinguni malaika wote wanafunga kazi, wanaimba kidogo kama hamjui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akisika, mwambie baba uniruhusu tu. Kwa sababu unajua kutafuta baraka. Na wale mnanunua mashamba ni vizuri kufuata historia. Kuna shamba kama hii utakuta baba alikwambia mimi kwangu kusikatu hata 10 by 10 ati unauza. Alafu kakacha wakauza eka, wakauza nusu, baba ya kuuza na alikataa. Bwana asifiwe. Sasa hata mwenye kununua ukikaa mahali pale usiku unachapa ukilala unasikia amuka. Mpaka unashindwa wakora waliingia kwa nyumba sikujua. Kumbe hakuna wakora. Hapo hiyo roho ya babu inakunyorosa. Maana hakutaka mnunuzi kwake. Na hata yule mwenye kuuza utakuta ile pesa. Bwana asifiwe. Ile pesa ameuza haikumsaidia kwa sababu gani? Kuna laana, kuna roho. Baba alisema, babu alisema. Ukitaka kujua hii mambo inafanya kazi, nenda uone. Utakuta watu walikatiwa samba, brothers wakakatiwa. Wewe ukae hapa, baba akafanya hivyo. Wewe ukae hapa, wewe ukae hapa. Vile miaka ilienda, huyo mzee naye akaenda. Mama akaingia akasema, nageuza ile mambo baba yenu alisema. Kwa hivyo kuanzia leo, wewe uliambiwa pale, kwa sababu si kila mtu siku na vile anapendelea. Wewe ukae ujenge mahali pale. Wewe usigeuze hiyo maneno. Wewe ukiambiwa geuka na wewe kataa. Ili ubarikiwe na umeokoka, umejua neno la Mungu, kuna mambo lazima yakatae. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ndiye hawa Warekabi wakakataa, Bwana akapendezwa na wao, kwa maana walisema hatutakunywa, tulikatazwa na baba yetu. Bwana asifiwe. Kuna mwingine niliambia kwa maombi bado ananiambia ati yeye pastor wa anawaambianga ako na roho ngapi? Simu niangalie. Ako na roho ngapi? Sasa hii roho mbili ni gani? Na maandiko inasema nini? Bwana asifiwe. The Holy Spirit is one. Bwana asifiwe. Sasa yeye anasema ati babu yao hapo zamani alikuwa anaganga watu na anachuna dawa. Hiyo naye ako naye. Alafu ya Mungu naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo mtu tayari ni mganga. Na maandiko inasema kama umechagua giza, kaa kwa giza. Ukichagua nuru, kaa kwa nuru. Bwana asifiwe. Na ndio mnaona kuna mhubiri mahali saa hii, yeye anasema Alipata nguvu zake kutoka kwa mtu fulani alikuwa maarufu, mhubiri aliyekufa, akapokea roho, the Holy Spirit. Sasa inafanya kazi. Inafanya kazi. We. Sababu naona watu wanafuatana huko. Bwana asifiwe. Enda pole pole. Bwana asifiwe. Ukitaka kubarikiwa, soma neno. Soma neno vizuri. Yesu akawaambia, pokeeni neema na roho wa Mungu kutoka mbinguni. Na mahali mnaenda muongeze wanafunzi, na roho atanena na nyinyi. Mtakuja kuona ikienda mbele kidogo. Sitaki kusema sana elia hiyo, kwa sababu nyinyi mnaelewa kile kitu ninasema. Halafu wale wamemwagiwa mafuta na huyo, nao wataenda kumwagia wengine kwa makanisa yao. Wataona moto ila hawajawahi kuona. Bwana asifiwe. Si anasema mwenyewe yeye alipokea kutoka huko. Na maandiko yanasema Ufunuo 14:13 kwamba wafu, nikasikia sauti, wafu, heri yule afaye katika Bwana, maana taabu zake na shida zake zote zimeisha, amepumzika kutoka katika dunia ya mateso. Ameenda. Sasa ameenda kuwa unamfuata huko kwa kaburi akupe nguvu gani? Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema Mathayo 24 kwamba siku zile zitakapokaribia kutakuja sauti nyingi, sauti nyingi, sauti za Setani na sauti ya Mungu hiko. Utaitambuaje? Umekataa kusoma Biblia, umekataa kuomba, utajuaje unatoka wapi na unaenda wapi? Bwana asifiwe. Mnaona vile hao walitii. Kuna siku hizi kuna watoto ukijaribu kumwambia, unafikiri unaongea na jirani. Ukiendelea kuongea anaenda tu. Mpaka unashindwa huyu mtoto kwani kunaenda aje? Bwana asifiwe. Hataki kutii. Lakini hawa waliochagua neno ni moja, kutii. Baba alisema tusinywe pombe. Enough. Hata kama ni mfalme, na unajua huyu anawaambia Bwana amesema, anawaambia hapana, baba yetu alikataa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wanajifanya wajuaji, mzazi akiongea wanasema wewe hata umemaliza roni. Wanamwambia kama anasikia, wewe umemaliza roni, unasema nini? Bwana asifiwe. Wengine hata mzazi akigonjeka wanasema msimutibu sana. Kama ako 80, 90, mtashughulika nini? Bwana asifiwe. Juzi kuna mwingine alinipigia simu, rafiki yangu, mama yake amekufa akiwa 101 na analia sana. Kaniambia sasa nilikuwa nafikiria atakaa kidogo. Nikamuuliza sasa amemaliza century. Hiyo ni miaka 100 bwana. Wewe tulia. Tafuta ng'ombe maduongi munono, mchinje, mkumuulize wageni, muambie, ambia mama aende salama. Rest in peace. Bwana asifiwe. Lakini hajakubali, unaona bado hajakubali. Lakini nikamwambia sasa nitakuombea. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amembeba mpaka the 11th hour. Huyo ndio sasa anapata baraka. Bwana asifiwe. Lakini si ati kupiga simu umeiteka kwa njia fulani, ikipigwe naleta pisi kidogo kidogo, naleta hela kidogo, na unaona tu ni wao kutoka usago. Alafu unapita pita kando, unangoja ubarikiwe. You are wasting your time. Bwana asifiwe. Mzazi ni mzazi. Hata awe na jicho moja, hata awe kiwete, kumbuka mahali amekutoa. Hawa wanakumbuka tunaye baba. Bwana asifiwe. Wanamlinda, wanajua tutalinda ile amri baba alisema tutalinda hiyo. Bwana asifiwe. Mpaka Mungu kutoka mbinguni anawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu kwamba wale wana wa Yonadabu wao wanajua kulinda amri ya baba yao. Lakini nyinyi nimetuma watumishi, nimetuma manabii, nimeitana, mmekataa kusikiliza. Sasa nitaleta mabaya juu ya Yuda na juu ya Yerusalemu, kwa sababu watu wamekataa kutii. Bwana asifiwe. Hata wewe ukiwa na watoto wa kutii, unanga kazi ngumu. Maana ukiwaambia nikicha mchasa mitungi 10 maji, uko very sure ukija utakuta 10 imejaa. Lakini wengine watajifanya ni wagonjwa vile siku hizi watu wamekuwa ni wajanja. Anasema sasa ulienda hivi, nisikia joto mingi sana kwa mwili, hata sijatoka kwa hii kitanda na hakukuwa na pesa. Watoto wajanja.
Bwana asifiwe. Hawataki kutii. Bwana asifiwe. Sasa utafakari mambo haya, ni kitu gani baba alikataa na wewe ulifanya? Hakuna shortcut hapo. Rekebisha. Ndio ubarikiwe. Usiseme kwa sababu huyu mzee alienda kitambo, mambo yake ilikwisha. Hawa hata wao alienda kitambo, lakini kila mahali wakiulizwa wanasema hiyo hatuwezi kufanya, baba yetu alikataa. Bwana asifiwe. Lakini ukijifanya ni mkaidi, watu wengi wamekosa kubarikiwa kwa kukosa msimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawa wako na msimamo, wakiulizwa wanasema hiyo hatuwezi kufanya, hata hatuna mambo mengi ya kusema, baba alikataa. Bwana asifiwe. Mungu anataka msimamo ndiye akubariki. Na kuna mambo lazima ukatae, lazima uyarudishe mahali yalitoka, ndio Mungu atawale katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Si kwamba wakati umeokoka ukienda ukikuta wameleta mganga nyumbani unasema kwa sababu is my dad or maybe is my mom. Sasa unaambiwa leta pesa ya mbuzi. Kwanza wewe ndio uko haraka, unaenda kutoa pesa ya mbuzi. Halafu unasema hii ni kwa sababu baba alisema. Kuna mambo lazima uyakatae, si yote utapokea kwa sababu baba anaweza kuwa mganga na wewe umeokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu alisema kwa sababu hakutaka jamii yake ipate mateso, iwe hako iwe hayuko, kwa maana alikuwa a true Christian. Si kama wengine ukimuuliza anasema huwa ninaendanga church. Unaendanga ama umeokoka? Naendanga tu. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako unaendanga church ama umeokoka? Muulize mnajuana na Yesu ama unamsikianga tu kwa redio? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna watu Mungu mwenyewe ndiye anapigana nao kwa sababu kuna kitu walikatazwa hawakusikia. Walienda kufanya, Mungu akakasirika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwamba mzazi akikukataza kitu na wewe unaenda unasema alikataa hiyo ashindwe. Mpaka usiku ukilala unasema baba ushindwe. Bwana asifiwe. Jaribu kujiuliza kwa nini anakataa. Number 1, Hosea 4 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Ni vizuri kutaka kujua kwa nini huyu mzazi anakataa, maana ni baba yangu, ni mama yangu, kwa nini ananikataa hili? Huyu ni mchungaji wangu amenilea kiroho, kwa nini anakataa hili? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sio kwenda kusema nimekatazwa hii, nimekatazwa nisiende mahali fulani. Sikiza, kwa sababu Mungu amemuweka hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana maandiko yanasema Ezekieli aliwekwa awe mlinzi, akiona mabaya anapiga tarumbeta, anasema mabaya inakuja. Na akaambiwa asipofanya hivyo, ili awapigie watu tarumbeta na awaambie mabaya inakuja, mwenye kujiokoa, mwenye kusikia atajiokoa roho yake, mwenye kuwa mkaidi na kukataa ataangamia peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wako hata awe mbaya, we mwambie unawe mikono yako ujiose. Bwana asifiwe. Akienda kupata mabaya kama msasi, we umesema, umemuonya, ni kukataa, amekataa. Bwana asifiwe. Ukimwambia wizi ni mbaya, ukiona ni mwizi mwambie wizi ni mbaya, na hapa kwangu sitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Otherwise mahali kuna hii amri ni kali. Unajua mahali kuna amri mambo ikuangi rahisi. Mambo ikuangi rahisi. Mahali ukiona msasi ni mkali, ni kutaka hapo mambo yake ya boma yake ikuwe sawa, watu wasikosane na Mungu, laana isiingie, mambo yote yakuwe sawa. Huyu ni mtu anataka familia yake iwe safe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa wewe ni kitu gani ulikatazwa zamani? Kama uliambiwa usijenge mahali na ukajenga, lazima ujipange. Maana hapa papa alikataa na ameenda. Ama ako, lazima ujipange. Bwana asifiwe. Otherwise utapitia shida kubwa hujawahi kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu chochote unajua hii msasi amekataa, kama hako, wewe ujipigie makofi kwa sababu yako. Sasa umepata hii neno, urudi kwake urekebishe. Maana kila msingi ina maana yake. Msingi mzuri, msingi mbaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na maneno mazuri kwake, wewe mwambie kama baba, ndio umekataa hii, lakini naomba mupe sababu zako, tengeneza maneno. Ndio maana maandiko yamesema hapa Mungu akaitana walikataa. Ndio wakalinganishwa na jamii ya Warekabi, wakaambiwa hawa walipoambiwa na baba yao msinywe pombe, walitii, hawakukunywa hata leo. Mungu anafurahi. Sasa wewe, Mungu anafurahi na wewe juu ya kitu gani ile umetenda? Bwana asifiwe. Wewe ni kitu gani umetii? Bwana asifiwe. Ndio ubarikiwe. Maana hapo chini maandiko yamesema katika ile nyumba sasa ya Yonadabu, Biblia imesema Mungu mwenyewe akatoa amri na akasema siku zote na milele yote hakutakosa mtu kwa kusimama mbele yangu. Kwa hiyo jamii ya Warekabi, kwa sababu ya msingi mzuri kwa baba yao. Amen. Bwana asifiwe. Utakuta wengine wazazi wanafundisha watoto vibaya. Hata anaweza kumtuma kwa jirani yake na kakitu kadogo, na kumbe ni mtego. Namwambia kwa pelekea hii nusu gorogoro, uwaambie hii mahindi imetoka usago, kanusu gorogoro. Lakini tena ukifikisha usitoke hapo haraka, ukaekae, ujifanye kama wewe ni mjinga hivi, usikie wanasema nini, uniletee maneno. Sasa huyo mtoto vile hivyo na hiyo nusu gorogoro vile unamlea hivi, unaona atakuwa namna gani? Ati anasikiza maneno ya watu, alafu anakuletea na kuambia vile nimekuwa hapa, wanasema hivi, wanasema hivi. Umeona wanakula nini leo? Hata hiyo yote umemtuma ni kumharibu. Sasa hana msingi huyo. God is good and all the time. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale wakawa na msingi. Mahali kuna msingi kuna kufanikiwa. Mahali kuna msingi kuna kubarikiwa, kuna kuinuliwa, kuna kulindwa na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mzee mahali alikuwa ananiambia ako na watoto watano. Vijana ni wawili, wasichana ni watatu. Lakini sasa akaniambia kama Mungu angegeuza hii maneno. Bwana asifiwe. Kuna msichana mmoja ikiwa yuko kwa boma, huyo msichana ndiye ana control boma yake yote, na sio msichana mkubwa, ni wa katikati. Anawaambia kama amfuate amri ya baba yetu, leo hamtakula lunch hapa na nimekata. Lazima kama ni kuchuna majani, kila mtu shambani. Amri inaitwa nini? Amri. Bwana asifiwe. Na anasimama hivyo na anamaliza. Bwana apewe sifa. Na hiyo amri ni mzuri, maana inasaidia. Mahali hakuna amri, mahali hakuna sheria, watu wanaangamia rahisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaniambia anafurahi, ananiambia huyu akiwa nyumbani, najua mambo yangu yote ni sawa. Hakuna mwenye ataongea, maana nawaambia mfanye hii, mfanye. Kama mfanye, hakuna lunch na hakuna mtu atapiga hapa. Hii ni amri, nafuata vile baba alisema. Ndiye akitoka kazini akuta hapa nyumbani na sisi tunamsaidia. Tumetengeneza maneno, maana anatulipia school fees, anafanya hii na hii na hii. Hata kwa unaonaje ukiwa na mmoja anakuwakilisha hivyo ukiwa mbali, si unafurahi sana? Lakini wengine ni wakora, ukienda na vile maisha ni ngumu, wanaenda wanaitana na mapesa na mapesa, na ulikuwa umenunua kama kilo 2 ya unga, wanapiga chapo, wanaweka dance hapo, wanaanza kuimba, wanasema birthday. Hata ukiuliza hii birthday ni ya nini? Ati tumefikiria tu tuimbe hiyo jina. Bwana asifiwe. Wanaharibu nyumba, mpaka ploti watu wanashindwa, hii watu watahama lini? Bwana asifiwe. Lakini hawa wakatii amri wakabarikiwa. Bwana apewe sifa. Mimi nikiangalia hivi naona wengi walipuuza amri ya baba yao. Waliona hii ni mambo ya kawaida. Musa amezeeka, aende. Sisi tutajipanga hapa mbele. Bwana apewe sifa. Sauti hii ya yule mzee mwenye ile boma ya Warekabi, yeye mwenyewe aliweka msingi mzuri. Na ndio maana Mungu akiongea na sisi hapa, atuambie tufanye hii na tutii sisi wote, tunabarikiwa sana. Bwana apewe sifa. Na mnaona area kama hii, hapa ndio maana dhabihu zinatolewa. Wewe ukijua hukutii, usiende hapo useme ni kwa sababu yeye alisema sema tu, hata kama alikuwa mlevi na kuna kitu alisema na akainsist Akasema hii iwe hako iwe hayuko isifanyike. Na wewe unafikiria ni ulevi, unajidanganya. Bwana apewe sifa. Kama alisema hii shamba vile amekata isije kakatanishwa, na kuna mwingine amesema je, sasa ndiye amebaki, baba alienda, yeye ndio mkubwa, anaanza kukatanisha, atamfuata mapema. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna kutii kuna mafanikio. Maandiko imesema, Mungu mwenyewe akasema, kwa sababu ya kutii hakuna mtu atakosa kusimama katika hema yake. Lakini wewe leo ukiambiwa Roho amesema usipite kwa jirani, ukitoka kanisani straight, ona straight mpaka kwako, hata utii. Ukiuka hiyo kona umetoa simu kwa mfuko, halo, uko kwa nyumba hapa, nikupitie nikuchekesa. Nani alikwambia nataka kucheka? Na umeambiwa vizuri, wewe anaenda hivi mpaka kwa nyumba, ati nikuchekesa mambo ya chachi leo vile ilikuwa. Nani anakuambia nataka kucheka? Pengine ana stress yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno limesema ya kwamba wakati Mungu akafurahi. Na hii mabaya Mungu alisema alete huko Yuda na Jerusalem, hata kama wao walikuja wakakimbia Jerusalemu kukaa kwa sababu ya jeshi ya nani? Ya Nebukadneza. Ile mabaya huwezi wapata kwa sababu wao wako na amri, ni watu wanatii na roho ya Mungu iko juu yao. Nani atawashinda? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ni kama vile niliwaambia hapa, ukiwa unafanya kazi, ukiwa unafanya biashara, do what we call thoroughly saving. Huwezi regret, huwezi lia, alafu uende ukae chini usike hiyo neno. Maana yake ni nini? Ni kutii. Umetii for your own benefit. Siku ingine mambo ikija kuumana kukiwa kubaya, utasema hii nakula mali hii ni kwa sababu ya ile mafundisho nilifundishwa na baba yetu Senior Bishop. Akasema ukikula kula kidogo kwake kidogo, na nikafanya hivyo. Sasa saa hiyo nakula mchele kuku nusu, mnaonaje? Na huko kazi imesimama. Bwana apewe sifa. Lakini usiwache kazi isimame na wewe uanze kuhangaika kwa sababu hukusika mafundisho. Hiyo itakuwa hasara juu yako. Bwana apewe sifa. Usiende unafanya kazi ikiingia unakula yote unasema nitalipwa tena, nitalipwa tena. Hiyo ni kukosa kusika neno na mafundisho vile Biblia imesema. Waliosika maandiko imesema wakafaulu. Bwana asifiwe. Wao walifaulu. Na kama kuna jambo ulinenewa kinyume, pengine uliambiwa usike urogi, ukakataa. Sika uganga, ukakataa. Sika maneno ile unaelewa sio poa, ukakataa. Hiyo tutageuza leo katika jina la Yesu. Na iende. Si hao Warekabi waligeuza? Wao walikataa wakasema hiyo hatukuambiwa na baba yetu, sisi tumekataa. Na sisi kuna maneno lazima tukatae ili to create room for our blessings. Hallelujah. Usikubalie kila kitu. Waliambiwa wakasema hiyo sisi hatukufundishwa hivyo, tumekataa katika jina la Yesu. Alafu mwingine anadanganywa, anaambiwa na nabii ati ulioa the wrong person, nenda uoe tena. Watoto waenda wapi? Halo? Hiyo ni unabii inatoka wapi? Na watoto waenda wapi? Bwana asifiwe. Mkemee hapo hapo, mwambie hiyo hatukufundishwa, hiyo sisi tunakataa. Hata kama anapita kwa soko mwambie hiyo ni elimu mpya, lakini sisi tumekataa katika jina la Yesu. Ndio tuweza kubarikiwa. Ndio maana maandiko yamesema wao walikataa. Ambia mwenzako na wewe ukatae. Mwambie mabaya ukatae. Yale hukuambiwa na baba yako ukatae. Yale hukuambiwa na sina kulingana na neno ukatae. Ndio ubarikiwe. Ndio mabaya itoke kwako. Ndio magonjwa itoke kwako. Katika jina la Yesu. Sipigie makofi, Yesu ni Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hao watu walitii wakabarikiwa. Siku hizi unaweza kuta watu wao kanisani lakini hawataki kutii. Bwana asifiwe. Maana mahali kuna kutii, kuna afya, kuna baraka, kuna kuinuliwa. Kwa sababu huyo anajua hiyo ni neno na huyo ni roho na anasika. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Si niliwaambia siku nyingine kuna kijana aliniambia mimi nifundishe kuomba. Alikuwa class 7 na akaniambia nifundishe kuomba.
Vile nimesikia umefundisha vizuri, hata mimi nifundishe pale kwa maombi. Akasikiza, nikamwambia, lakini akaniambia kanisa yao yeye ni MSDA. Nikamwambia hii uende kuomba kwa kanisa yenu, umeomba yako kuomba kwa shule, Mungu akutetee mpaka mwisho. Kaniambia amen. Niambie, nikamwambia ukiwa kwa shule omba hivi, omba hivi, ndio wapangi wasikusinde, ndio walevi wale wa kwa shule, kwa maana wako wasikusinde, na usiende kuchingiza kwa grupu mbaya. Siku ya mtihani ilipofika, akaambia mama yake, nipe pesa na uniwekee sadaka ya dhabihu, nipelekee ule mchungaji mahali ulinipeleka. Mama yake akamwambia ana nafasi, akamwambia hata kama una, mimi roho yangu inaniambia niende huko, sitaenda kwa mtihani kabla niombewe na yeye. Maana kuna ile maombi aliniambia, hiyo ndio naendelea nao na mimi nitapita. Bwana asifiwe. Akaja pale nikamwombea, mtoto wa msingi. Bwana asifiwe. Nilipomwombea akaniambia sasa vile naenda kufanya class 8, ile maombi niendelee nayo ama nibadilishe? Kama mwanafunzi anafuata hivyo, na wewe unaonaje? Bwana asifiwe. Nikamwombea maombi. Alienda akakaa mtihani wake wa class 8 akapata 401. Bwana asifiwe. Akaitwa shule. Akarudi tena. Ni mtoto. Akarudi tena akaniambia mtihani imetangazwa. Nashukuru Mungu kwa ile maombi yetu. Maombi yetu, unasikia hiyo? Bwana asifiwe. Sasa mimi nimepita. Naenda ile shule nilikuwa nataka. Sasa hapa niambie, maombi inabadilika ama tena ni kuendelea? Mnaona mtu kwa kufuatilia, kwa kutii. Nikamwambia sasa hii this is another level. Kuna change. Lakini nitaomba kitambo uende form 1, nitakwambia vile tena utaendelea. Tena akaja. Bwana asifiwe. Akaniambia vile ameona na vile alikuwa anakuja sana na mama, na sahi mama ako busy. Alielewa hii maombi. Akaniambia sasa mtu akiombewa akijoin form 1 anatoa nini kwa Mungu ili Mungu amsimamie miaka hiyo 4? Ni mtoto. Ni mwanafunzi. Achukui mambo hivi hivi. Lakini wewe ulidanganya hata ukasema mimi niombee Mungu. Nikipona hivi nikitoka hapo hospitali nitatoa fungo. Na Thanksgiving ulitoa. Nikipata kazi mpaka ulilia ukatoa machozi, Baba Mungu wa Israeli. Vile sina kazi hivi nikibarikiwa hata fungo nitatoa. Siwezi kuchelewa. Muulize mwenzako unafanyanga hivi? Mwambie kama ufanyi ni Mungu uliambia. Na Mungu atafurahi na wewe. Bwana asifiwe. Nikamwambia kwa sababu miaka 4 ni mirefu, utaleta dhabihu nikuombee. Tena akaleta. Akaniambia sasa nimeitwa ile shule nilikuwa nataka niombee Mungu. Nikamwombea akaenda. Bwana asifiwe. Shule zikifungwa hivi mpaka akuja tena tuombe maombi. Anieleza kidogo mambo ile iko shule. Bwana asifiwe. Mpaka vile alimaliza form 4 alitoka tena na B+. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kutii. Kaniambia sasa ile imebaki, sikutaka sana nisome hapa Kenya. Napenda kuongea British English, British ya huko nje. Niongezee maombi. Hayuko hapa sasa, ako mahali kunaitwa Chicago, America. Mtoto wa msingi. Bwana apewe sifa. Saa ingine akipiga simu kutoka huko, ile Kiingereza anaongea. Unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mtoto wa msingi na yeye alitii. Akajua hii maombi kama hii sijawahi kuisikia, lakini nimesikia inaenda mzuri. Akafuata. Na unaona amefuata mpaka wapi? Sasa anaongea kutoka kule. Na sisi tuko huku. Kwa sababu ya kutii. Bwana asifiwe. Alitii, akafuatilia mpaka Musa akabarikiwa. Lakini wewe unataka kazi kukiwa kupandi, unakumbuka unasema mniombee, maombi mengine haitafika maana ulidanganya hapa nyuma. Ulisema mimi nikipata kazi nitakuwa mwaminifu kwa kutoa nini? Si uongee unisaidie hapa. Lakini ulienda ukageuka. Bwana apewe sifa. Ndio maana maandiko yanasema mabaya yanapokuja ni kwa sababu watu wamekataa kutii. Mara sura ya pili, sio tatu, ya pili inasema kuna heshima kwa wakubwa wenu, lakini mimi heshima yangu kama Mungu wenu iko wapi? Mungu anauliza iko wapi? Bwana asifiwe. Maana kila mara mnasema wakati huu si wakati Wa kumjengea Mungu hekalu, lakini wakati wangu utakuwa lini? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo mengine Mungu anataka aone kwa matendo ndiye aachilie baraka. Na ndio mnaona maandiko imesema Mungu mwenyewe akamwambia Nabii Yeremia kwamba sasa ambia hiyo jamii ya Warekabi kwamba nitakuwa pamoja nao milele na hata milele. Kwa hivyo watoto hawa wanabarikiwa kwa sababu ya msingi mzuri kwa baba yao na kwa sababu wao pia walitii. Bwana asifiwe. So kwa sababu ya kule kutii, ukiambiwa hapa we tii, tuendelee na maombi. Usichanganye mambo hapa katikati. Tii na utaona vile Mungu atakutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo ukiambiwa omba hivi, Roho amesema hata kabla hiyo maombi ichaisa, unafuata tena kuuliza, niliambiwa hivi, wewe unaonaje? Huyo unauliza unajua anatumia roho gani? Inaweza kuwa ni ile ya kaburi. Ikuchanganye hapa katikati. Alafu hiyo ya kaburi ukirudi unaanza kusema usiku umeona malaika, lakini wamevaa black. Nani alikuambia wanavaanga black? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe umejichanganya mwenyewe. Alafu tena unakuwa na wivu ukiona mwingine amebarikiwa unasema huyu na nilimuona ameanza hapa juzi, mbona sasa mambo yake yanaenda smart na mimi nimekwama, nimestaki mahali. Jichunguze. Bwana asifiwe. Maana mahali kuna kutii, Roho wa Mungu anasuka haraka. Anasuka haraka kabisa. Bwana apewe sifa. Mnaona hapa Mungu mwenyewe anasema ninaijua hiyo familia. Amen. Bwana asifiwe. Ati wale watoto wa yule Yonadabu wao wanatii, lakini mimi hamtaki kutii amri yangu kama Mungu wenu. Bwana asifiwe. Hata wazazi wanajua ukiona mtoto yule akupei stress, hata akijaribu kusema hana kitu fulani, hata kama una utakopa, kwa maana anafurahisha moyo wako. Si ni kweli? Akusumbui, lakini mwingine ni sumbua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu pia anaoperate hivyo. Anapoona unatii yale mambo unasema, unafuata hivyo, unajua kunyenyekea, unajua kufuata vile uliambiwa na baba na mama, ile neno imeambiwa, umeambiwa kanisani unatii. Ukiambiwa omba mara tatu, uombe mara nne. Uongeze yako yani. That's what I mean. Unaomba vile umeelekezwa na baba wa roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali unaenda baraka zinakufuata. Kwa sababu wewe ni mtu wa kufanya nini? Wa kutii. Na ujue kuna malaika anashughulikia hiyo laini. Anafuata pole pole, anakufuata kwa soko. Hata wewe ukiangalia nyuma unasema, hapa hata sini hakuna members sisi waoni. Unaingia kichorochoro mahali. Lakini kuna malaika anafuatanga watu. Wakati nabii ameomba, sasa kuna malaika. Kwa nini Joshua alisema chagua? Wana walipochagua aliwaambia lazima mtoe miungu iliyo kati yenu. Wakasema tumekubali. Wakatoa, wakaombewa. Maanisha nini? Roho hiyo iwe kitu kimoja. Meshaki, Shadrach and Abednego walishinda vita kwa sababu they were three and one spirit. Bwana asifiwe. Walikuwa watatu lakini kwa roho moja, hakuna mwingine anafuta nyuma, wote wakisema ni mbele, ni mbele. Kwa hivyo walishinda vita. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi nakumbuka around 97 kuna mzee tulikuwa tunaomba na yeye, lakini akaniambia sasa, kijana yangu, nataka mimi nirudi nyumbani. Kwa sababu nikipata pesa kidogo nikitumia mama huko nyumbani, hata ng'ombe nikinunua naenda nakuta aliuza. Nikimuuliza kulienda acha, anasema mtoto aligonjeka. Sasa mtoto akigonjeka na si uniambie unauza? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alimfuta nyuma ama alimsaidia waende mbele? Alimfuta nyuma. Kwa hivyo hii familia ilikaa siku zote na baraka. Kwa sababu gani? Walikuwa watu wa kutii. Bwana apewe sifa. Na wewe ukiwa unatii neno la Mungu, utii neno la Mungu, usikie neno la Mungu, utabarikiwa, hautapungukiwa, utainuliwa, maana Mungu atatembea na wewe. Bwana asifiwe. Hata uenda ng'ambo utakumbuka hii injili. Utakumbuka ya kwamba hii tulikatazwa. Hata ukikuta wazungu huko wanatembea uchi hawana manguo, wewe utafanana na wao. Utasema hii nimeogopa, kumbe hii watu hawana manguo. Sisi hatukufundishwa hivi. Utakuwa mtu wa kujua ya kwamba hii sisi hatukuambiwa hivi, lakini tuliambiwa tutembee kulingana na mapenzi na neema ya Mungu na kumwogopa Mungu na kutii ili tubarikiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna kutii, kuna kufunguliwa, kuna kuinuliwa na pia kuna kubarikiwa. Bwana asifiwe. Ukionywa na Roho, kubali ni Roho. Unyenyekee na useme hii kweli dhambi ni yako. Tubu, mwambie Bwana, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha katika jina la Yesu. Na utaona mambo mema yanakufuata vile neno limesema. Kwa hivyo Mungu alitambua jamii ya Warekabi na akasema siku zote ninawatambua. Bwana asifiwe. Kwamba siku zote ninawatambua. Kwa hivyo na nyinyi wanakuwa siku zote mkiwa kwa hiyo roho ya kutii, Mungu awatambue. Bwana asifiwe. Na kanisa yote mkitii hivyo, Bwana awatambue. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha ukitembea na hiyo neema, hata uende wapi, Mungu anajua walio wake. Ukitokea hivi, hata moto itokea kama ile ilitokea, simuliona hiyo. Ilikuwa kidogo. Bwana asifiwe. Itatokea hivyo na utapita katikati na utaenda, maana wewe ni wa kutii na Mungu anakutambua. Bwana asifiwe. Hiyo ndio siri peke yake, kutii. Nimewambia huyu mtoto alitii, saa hii amefanikiwa, anaendelea na masomo yake kwa sababu ya kutii. Na wewe utii, Mungu akupiganie. Na wewe utii, Mungu akuinue. Na wewe utii, Mungu akubariki. Na wewe utii, kifo ya mapema iondolewe. Yes, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Usione rahisi hivyo mtu akikwambia ati wewe amekulaani, na wewe unasema unanilaani eh? Sawa. Unasema sawa. Sawa namna gani? Hii laana itakusika. Geuza, sema hiyo laana mimi sio yangu na imeshindwa, nimeicancel in the name of Jesus. Itakuwa weak, lakini wewe ukikaa useme umenilaani, sawa. Sawa, na unaenda, we itakusinda mbele. Bwana asifiwe. Kila laana iondolewe, na sio kwa majina yote. Jina ni moja, jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninawaombea Mungu awasaidie, Mungu awasimamize kama jamii ya Warekabi wa leo. Mungu awainue, msilemewe, mfanikiwe, muone neema na baraka mpya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu akawafananisha Warekabi, wale walioasi, wale Yuda na Yerusalemu, wakaambiwa kaa kama Warekabi, lakini mkikataa mtaangamizwa, maana mabaya yanakuja juu yenu. Kwa hivyo iwe uko na laana ya baba, iwe uko na laana ya babu, uwe uko na laana ya jirani, uwe uko na laana ya pasta, tunataka tuiondoe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ili mahali unaenda na wewe uwe kama Warekabi, ubarikiwe, maana wewe ndio Mrekabi wa leo kama utatii neno hili. Jipigie makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema wakalinda ile kitu waliachiwa na baba yao, walilinda. Wakasema hii hatutafanya maana baba alikataa. Bwana apewe sifa. Ni wangapi hapa wanatii wazazi wao? Wanatii. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako unaonaje hapa? Uliza mwenzako kuna kitu ulikatazwa na hukusikia? Iko? Wale wanaitika inua mkono. Ni watoto tu wanainua. Oh, wengine wako sawa. Muinue mkono vizuri ni waone. Unaona timu ni kubwa mzee, inaongezeka. Bwana asifiwe. Mungu awasamee kwa kukosa kutii amri ya baba, maana aliwaelekeza vizuri ndio njia ifunguke. Lakini yule aliyesema kwa boma yake hataki maombi, hiyo lazima tugeuze. Bwana asifiwe. Hata kama amefuga nyoka huko ikufe. Hawezi kataa maombi bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye kama anakuambia mimi kwa boma yangu sitaki maombi, kwani anataka nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hii mambo wao walikataa, wakageuza, wakasema sisi hatutakunywa nini? Divai. Kwa hivyo wewe uliyeokoka, wewe unayeishi mjini, wewe ambao unafanya biashara, wewe ambao unafanya kazi, usikubali kugeuzwa na kuanza kukunywa Baba yako hakuwa anakunywa na hata alikukataza. Bwana asifiwe. Mtu asikugeuza akwambie ati mnajienjoy kidogo. Hiyo kataa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na kama umeokoka, wacha kutembea kusinda na walevi. Na ulikuwa mlevi zamani. Hii harufu tena itakusika. Wewe jua hawa walikataa, wacha nisidi kuwaombea, mimi nimetoka huko. Bwana asifiwe. Unajua ukisinda hapa wataanza kukupea test, wanakuambia lakini uliokoka. Huku hata harufu hii uisikii. Bwana asifiwe. Alafu wanasongeza kidogo, wanasema usikii hata hapa, wanasongeza tena. Usikii? Ujue hiyo ni majaribu na wewe ndio umejiletea. Watakuangusha. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema ujitenge nao na utoke kati yao, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kubarikiwa, kwa mtu wa msimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mtu wa msimamo, na lile neno lilikatazwa lililo nzuri, wewe lipokee na useme hii kweli neno ilikuwa nzuri, lakini Mungu unikumbuke mahali sikutii sauti yako, nisaidie nikiongea na baba asikie. Na kama alienda unione, nikupe mwelekeo kama alienda. Mnaelewa? Lakini kama ako nenda umwambie hii neno baba vile ulikataa na mimi nilienda mbele nikafanya, naona naumia mahali, lakini zaidi ya yote naomba msamaha. Halafu saa hiyo uko na pesa, sio ile iko na 200. Mwambie mwenzako hivi. Unajua kuna pesa ile itafanya hata msasi ageuze mawazo. Mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia hii hata kama nilikupiga zamani, sikupenda, ni saitani, nisamee. Halafu akiongea neno mwambie baba naomba msamaha. Mara moja umetoa hiyo pesa unamwambia baba naomba nini? Msamaha. Akisika ile pesa anasahau makosa, anasahau kila kitu, anasema nimekusamehe. Lakini wewe unaenda hapo unasema nisamehe na hakuna kitu. Bwana asifiwe. Biblia inasema hata kumtolea Mungu ni manukato mazuri na Mungu anafurahi, anaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kama Sulemani. Biblia inasema Sulemani, Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Sulemani alipojenga hekalu, yeye mwenyewe alienda akatoa dhabihu mingi. Kwa sababu gani? Alikuwa anakaribisha nguvu za Mungu katika kanisa, ndio watu wakiingia wapone. Na hata mahali pale Mungu alimnenea akamwambia maombi yako yamefika, omba chochote. Alipoomba hekima, tena asubuhi alitoka akaita watu akawaambia njoo. Akachinja vyakula, mbuzi, na watu wakaserekea, wakafurahi. Alikaribisha nini? Ile baraka. Mnielewa hapo? Alikaribisha nini? Ile baraka. Kwa hivyo wewe ukitabiriwa mambo mazuri yako mbele, alafu unaenda unalala, shetani naye anakuambia laleni, lala, laleni sana. Anakuongeza blanketi, lala. Bwana asifiwe. Ile baraka unashindwa, niliambiwa nitaenda ng'ambo, kwani waliniroga? Bwana asifiwe. Wewe ulifuatanisha hiyo neema na nini? Ndio Mungu aifungue haraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si nilikwambia juzi mwingine ananipigia simu ananiambia mtu akibeba loan kama milioni 2 anaweza kutoa tight. Saa hiyo milioni, saa hiyo loan imekwisha. Bwana asifiwe. Nikamwambia wewe unadaiwa na Mungu. Iwe mingi, iwe kidogo, 10% ya nani? Ni ya Mungu. Mpe Mungu iliyo yake. Mpe Kaisari iliyo yake. Mumalizane. Kwa hivyo Mungu, hiyo ni that's a command. Hiyo ni amri kutoka kwa Mungu. Ndio tubarikiwe. Hiyo ndio daraja tuliachiwa na Mungu, tumechengewa kwamba simama na hii. Kwa hivyo kama kuna kitu baba alikuambia wewe hukufanya, usiende mkono mtupu huko. Bwana asifiwe. Geuza ile maneno mabaya yaenda katika jina la Yesu, na mazuri yakuje katika jina la Yesu ili ubarikiwe. Ndio mnaonanga wengine wanasema usiku akilala anaona baba yake anamkimbiza, anashindwa na alienda kitambo, mbona wanakimbizana? Bwana asifiwe. Kuna kitu alienda kinyume mahali, so hivyo roho yake mahali imelala haijafurahi, inakimbiza yeye. Bwana apewe sifa. Lazima hii mambo yote tugeuze katika jina la Yesu, ndio tupate neema na baraka ya Mungu. Hao walitii, wakakaa katika hema ya Bwana, wakafurahia, maana waliambiwa siku zote muwe kanisani.
Msiende kupanda mizabibu na kufanya mambo ambao mimi kama baba sijasema. Wakatii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo walipotii, siku zote walitembea wakimwogopa nani? Mungu na baba yao, wakijua ya kwamba baba hakupenda hii, tuache. Kwa hivyo wao walifanikiwa kwa kutii sheria ya baba. Vile aliwaambia mtu akitembea hii na hii njia kuangamia ni haraka, pombe inaua, wakasikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo waliposikia wao walitembea kwa hiyo neema, neema ya Bwana ilikuwa juu yao. Naomba kwamba Mungu akukumbuke. Bwana asifiwe. Wewe uliyefanya kinyume na vile baba hakutaka, tutaomba na kugeuza hilo jambo, na waliokulaani tutakataa hiyo laana ili igeuke uwe baraka, na Mungu akupe nafasi ya kusimama katika neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema Mungu mwenyewe ndiye alisema mtu asiwaguse hawa, maana siku zote na milele yote watakaa katika hema yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo wale wamejaribu kusimama vizuri katika kanisa wako na msingi, na kama hawakuwa na msingi wamepata msingi ndani ya kanisa Nabii Powerful Christian Church. Amen. Makofi. Mwambie mwenzako hapa ni kisima. Tena hapa ni mwisho. Mwisho wa reli. Roli zote zinageukia hapa. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe hombi na tumwambie Bwana yale mabaya yaliyo neno kinyume tunayageuza. Hiyo ni kumaanisha, Bwana asifiwe. Nataka kumaliza sasa. Hiyo ni kumaanisha kama kuna kitu baba alisema, kama kuna kitu baba alisema hukufurahishwa nazo. Wengine walipiga baba yao, hata wakamfuruta hivi masikio, ona unacheza mafadhe, unafuruta baba. Wengine hata waligonga mama yao. Ndio maana maandiko inasema hata baba yako ama mama yako au mlevi usikae karibu, nenda mbali ili usipate nini? Laana. Bwana Yesu asifiwe. Utembee mbali ili laana ile isije kakupata, upata kubarikiwa na Bwana atembee pamoja na wewe, maana yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno hili limesema waliheshimu baba yao wakabarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama kuna mahali ulikosea au kutii, mimi nimemaliza vile Mungu alinituma hapa leo. Ukiona kuna mahali inakuchanganya kidogo, lakini hata kupiga baba yako unaona inakuchanganya, si unaelewa ulimpiga? Nenda huko jipange. Nunua nguo, enda na paasa. Na kama alienda, jirekebishe vizuri. Wewe nenda omba msamaha, osa mambo yako, mumalizane ndio ubarikiwe hapa mchini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mzazi akitamka baraka, aseme mahali unaenda ubarikiwe, unabarikiwa. Unajua wengine karibu kaulize kama kipengine mzee akioa bibi, baba akatai. Seme huyu hatukutaka hapa. Huyu nifanye nini? The same case. Kwenda umuongeleshe umsikize hiyo kitu, akikataa waachana na yeye. Umefanya your part. Bwana asifiwe. Na ujiulize kwa nini anakataa. Kunaweza kuwa na sababu. Kunaweza kuwa na ukoo mahali wewe hujui. Bwana asifiwe. Lakini muongeleze pole pole, kama umekaa umwambie baba, sasa nilichagua hivi, kama nilikosea naomba msamaha. Amen. Msamaha haitaki gharama. Naomba msamaha. Alafu unapembeleza hata huyo mko na yeye unamwambia sasa enyewe hapa mzee analeta shida, lakini tujipange vile tutaenda tumuone. Na mkienda hivyo mumuone, hapa mtaleta majibu. Baba akisema mubarikiwe, ni hivyo, it is automatic. Bwana apewe sifa. Lakini akiwa na kitu kwa roho saa yote, ni kama vile ufanya kazi hapa town, uko na baba na mama nyumbani, huwezi kuwatumia kitu. Wanalia wanasema hiyo mtoto atakuja lini? Sasa hata kama uendi na umetuma pesa, si umefika? Na kwa simu iko. Si mnaweza piga hiyo video muonane kama uko busy. Lakini umetuma mchele, umetuma sukari. Ni wangapi wanakumbuka wazazi nyumbani? Mbona wanainua wachache hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Wala mnakumbuka wazazi, Mungu awabariki. Haleluya. Usago iko shida. Bwana apewe sifa. Ukikumbuka mzazi, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mumesikia tunageuza nini? Mabaya. Tukaribishe mema katika jina la Yesu. Na tuwe na msimamo kama watoto wa nani? Wa Jonadabu. Bwana asifiwe. Mungu akafurahi na Warekabi akasema, hawa ndio watu wangu. Na wewe kuanzia leo Mungu awe na wewe milele. Amen. Ubarikiwe uingie hapo na utokapo. Ambia mwenzako wewe sio mkia. Mwambie tena wewe sio mkia. Mwambie kwa nguvu wewe sio mkia. Wewe ni kichwa. Mwambie wewe ni kichwa. Mwambie wewe ni kichwa. Katika jina la Yesu. Amen. Tusimame tuombe neema mbele ya macho ya Bwana. Haleluya. Kila neno lilinenwa kinyume na wewe, tunataka tugeuze katika jina la nani? La Yesu. Hiyo neno iende, usimame mbele ya Bwana, ubarikiwe, uinuliwe, uone Mungu katika jina la Yesu. Na yule anangojea kazi aende ipate katika jina la Yesu. Amen. Jitakase mbele za Bwana. Kama kuna neno hilo umesikia, mwambie Bwana, hiyo leo neno ni yangu. Mahali mimi nilikosea, sikutii vile mama alisema, sikutii vile baba alisema, kwa yale mambo mazuri, lakini kwa yale mabaya, kama alikuambia muende kwa mganga na hukutii ukakataa, hapo ulifanya vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mabaya tugeuze katika jina la Yesu, tukaribishe mema, tubarikiwe. Neema ya Bwana itembee nasi katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye mamlaka, umejaa neema na huruma. Neno limesema, ulisema utaleta mabaya juu ya Yuda na Yerusalemu kwa sababu ya kukataa kutii. Familia iliyotii Jonadabu, Baba umesema uliweka ahadi kwao kwamba watasimama mbele zako milele kwa kutii amri ya baba yao. Walikataa ulevi, wakakataa mabaya, wakakaa kanisani vile baba yao aliwaambia, maana baba yao alikuwa mtu wa kanisa. Mungu Baba mwenye rehema, kuna wale wamelaaniwa na wazazi wao pasipo na sababu. Hiyo laana uigeuze, uiondoe kwao, ili wapate nafasi ya kubarikiwa katika maisha haya. Jehova El Shaddai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, wale wanaoyumba yumba katika hali ya imani, uondoe roho ya kuyumba yumba, uwape roho ya kusimama, uwape roho ya kutii katika jina la Yesu. Ribakantabo sikaradora dai, uinuliwe Mungu wa Yakobo, utukuzwe milele. Amina. Kila laana iliyo na nguvu juu yao kuanzia leo kupitia kwa hii maombi isiwe na nguvu tena, maana Bwana utaachilia roho ili awapiganie, utatuma malaika ili awapiganie walio na laana ya wazazi, walio na laana ya wachawi, uifunje itoke juu yao ili waweze kubarikiwa, kwa sababu yeye ni Mungu. Ritarabosikaradai ninge Yesu ribagantarabosaya. Uinuliwe Baba, utukuzwe Mungu wa Yakobo, upewe sifa Baba, kwa sababu yeye ni Mungu. Umejaa neema, umejaa rehema Baba, uinuliwe milele. Amina. Ninatubu mbele zako, ninawaombea rehema, ninawaombea toba, ninawaombea msamaha Baba. Wale wanakosa msimamo, uwape msimamo Baba, uwape roho ya kukataa mabaya ili waweze kuinuliwa, waweze kubarikiwa na kukaa katika hema yako, vile neno limesema. Walio wako Baba, unawapigania Baba, unawapa nafasi Baba ya kusimama mbele zako Jehova Mungu mwenye rehema. Uwakumbuka Baba, uwaondolee laana Baba, uwaondolee vita Baba, uritarabosikarabai wala literebo ninge Yesu ribai. Watakase Baba wale hawakutii sauti ya baba na mama yao, uwasamehe Baba, uwasamehe Baba, uwasamehe Baba, uwasamehe Jehova, uwasamehe Mungu wa Yakobo, uwasamehe Baba, uwasamehe Jehova, uwasamehe Mungu wa Yakobo, uwasamehe na waombea Baba, uwasamehe Mungu uliye juu, uwasamehe Baba wale waliyekairi kauli ya baba na mama yao, waliyekuwa watu wa kanisa. Mungu wasamehe Baba, Mungu wasamehe Baba, Mungu wasamehe Baba, Mungu wasamehe Jehova, katika jina la Yesu Baba. Msamaha uko na nguvu. Petero aliomba msamaha, Alisamehewa Baba, alisamehewa Baba. Wote waliamini, waliomba msamaha Baba, walisamehewa Baba, walisamehewa Jehova. Nawaombea msamaha Baba, wala hawakutii Baba, ukaleta mabaya juu yao, na wasamehe Baba. Naomba wasamehe Baba, naomba wasamehe Kristo. Naitisa msamaha Baba, naitisa msamaha Baba, wala hawakutii sauti yako Baba. Naomba msamaha Baba, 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 katika jina la Yesu wasamehe Baba, uwasamehe Baba, uwasamehe Baba. Itisa msamaha kwa nguvu, uwasamehe Baba, uwasamehe Baba, uwasamehe Baba. Petro aliomba msamaha, akalia machozi Baba, akaomba msamaha Baba, maana alijua amekosa, aliomba msamaha Baba. Yule aliyepigana na baba, baba akalia akamlaani, namwombea msamaha Baba. Yule aliyepiga mama, mama akaomba akalia, Baba namwombea msamaha, Baba namwombea msamaha. Yule aliyepigana na wazazi, Baba wazazi wakamlaani, anateseka hapa mjini, namwombea msamaha Baba, namwombea msamaha Baba, namwombea msamaha Baba. Naitisa roho ya msamaha Baba, naitisa roho ya msamaha Baba. Oh, ribagantara bosaya, naitisa msamaha Rabi. Haleluya. Naitisa roho ya msamaha. Uri tarabosika, uri tarabosaya. Mahali kuna msamaha, kuna baraka, kuna kuinuliwa, kuna kufunguliwa, kuna kubarikiwa. Naomba rehema, naomba toba Baba, naomba msamaha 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 Baba. Natubu kwa niaba ya kanisa hili, naomba rehema Baba, naomba msamaha Baba, naomba msamaha Baba, naomba msamaha Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba msamaha Baba. Wala hawakutii yale walionywa na wazazi, naomba msamaha Baba, naomba msamaha Baba. Waliyefanya wazazi wao wakalia machozi Baba, wakawalaani walipowaonya, naombea msamaha Baba, naombea msamaha Baba. Wengine wanahangaika kwa ndoa walio nayo kwa kukosa kutii amri ya wazazi Baba, naomba msamaha Baba, naomba msamaha Baba, naombea msamaha Baba. Wafunguliwe roho Baba, pitia kwa msamaha Baba, wapate kibali Baba, wapate neema mpya Baba, wapate kufunguliwa Baba. Walio na laana ya wazazi Baba, walio na laana ya wazazi Baba, hiyo laana naomba iondolewe katika jina la Yesu Baba. Tunageuza hiyo laana Baba, tunageuza hiyo laana, kila laana Baba, kila sauti ambao ilizuia baraka, kila sauti iliyoleta laana, iliyozuia baraka, tumekataa Baba, tumekataa Baba, tumekataa Baba. Kila laana Baba, kila sauti Baba iliyoleta laana Baba, tumekataa, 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 tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa laana, tumekataa laana, damu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, tunakataa Baba, tunakataa. Ndio, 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 ndio Baba, tunakataa Baba, tunakataa Baba kwa nguvu, tunakataa laana, tunakataa laana, tunakataa laana, laana ya wazazi Baba, tunakataa Baba, tunakataa, tunakataa laana Baba, tunakataa laana. Watoto wa Yonadabu walitiwa wakabarikiwa, tunakataa laana. Rabi, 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 Rabi Baba, Rabi, tunakataa laana. Ndio, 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 tunakataa laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila laana Baba iliyofunga njia, naomba ifunjike leo, naomba ifunjike laana, naomba ifunjike kila midomo, kila sauti iliyozuia baraka, tunageuza, tunageuza Baba, mabaya yote tunageuza, tunageuza mabaya, tunakataa mabaya, tunakataa mabaya katika jina la Yesu, tunakataa mabaya katika jina la Yesu, tunakataa Baba katika jina la Yesu, tunakataa kwa nguvu, tunakataa, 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 tunakataa Baba, tunakataa Baba, tunakataa Baba, tunakataa Jehova, tunakataa Baba, tunakataa Baba, tunakataa, tunakataa Baba, tunakataa kila roho ambayo inakataa tusisimame mbele zako vyema, tunageuza hiyo roho. Riba, riba, riba Baba, riba. Tunakataa hiyo roho, roho ya wachawi, roho ya waganga, roho ya waganga, roho ya Illuminati, hizo zote tunakataa. Sauti mbaya za watu waliokufa, tunakataa hiyo sauti, hiyo sauti tunakataa kwa nguvu, kwa nguvu. Itaenda hiyo sauti ya watu waliokufa, kataa kwa nguvu. Inazuia baraka, inaleta vita kwa ndoa, hiyo sauti tunakataa. Hiyo sauti ya Ibilisi tunakataa hiyo sauti, tunakataa hiyo sauti, tunakataa hiyo sauti.
Sauti ya watu waliokufa, sauti inayoleta ndoto mbaya, tunakataa, tunakataa hiyo sauti. Rabi, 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 wewe ulikufa, ondoka kwake. Ulikufa na kuamuru sasa. Ulikufa wewe, mwachilie, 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 mwachilie. Wewe ulikufa, wewe ulikufa, wewe ulikufa. Nimekuteka nyara katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe, mwache abarikiwe, mwache abarikiwe, mwache apate watoto, mwache riba, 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 ndio riba, riba, mwache, mwache katika jina la Yesu. Mwachilie sasa, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Wewe ulikufa, mwachilie, mwachilie. Ndio, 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 nimeachilia sasa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana amesuka kuondoa ya waliokufa. Hiyo roho ndio hiyo, inaondolewa, inaondolewa. Kila roho mbaya ya waliokufa, kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu. Ndio hiyo, ndio hiyo. Lazima utaenda, lazima utaenda kuzimu. Inazuia baraka, baraka ya ndoa, baraka ya kupata watoto, baraka ya kufanikiwa. Hizo roho zote, hizo roho zote, wale waliolaaniwa na wazazi wakaenda, hiyo laana tumekataa, ifunjike. Ndio hiyo, ifunjike katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Rabai, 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 Rabai. Lazima utatii, lazima utatii. Hapa hakuna makao. Amekataa Bwana Yesu, amekataa Bwana Yesu. Kila roho inazuia baraka, roho ya watu waliokufa, tumekataa hiyo roho, tumekataa, tumekataa, ndio, tumekataa, tumekataa. Hauna mamlaka hapa, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Mimi ombe sana, itaondolewa hiyo roho. Rabai, baba, rabai. Yes, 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 Radhi. Yes, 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 Lord. Ribai, ribai. Hey, ribai. Ndio hiyo, ndio hiyo. Roho zote mbaya za watu waliokufa zinasikilia baraka, zinaleta vita, asina mamlaka sasa, asina mamlaka. Pigana, pigana baba, pigana. Malaika mkuu mwenye nguvu mkali, Rabbi, pigana na hizo roho, pigana na hizo roho. Lazima watabarikiwa, lazima watabarikiwa. Hamuna mamlaka, hamuna mamlaka. Roho za watu waliokufa, ndio vita, ndio hiyo. Ribai, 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 ribai. Utarudi kuzimu, utarudi kuzimu. Hapa hapana, utarudi kuzimu, utarudi katika jina la Yesu, utarudi kuzimu. Mtaenda kuzimu, watabarikiwa. Roho za wafu tumekataa sisi, roho za wafu katika jina la Yesu, roho za wafu tumezikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Yesu ndio hiyo moto, ita moto kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Ndio, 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 ndio. Ribai, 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 baba, ribai, ribai. Hizo roho zote tumekataa, hizo roho za wafu, roho za wafu, roho za wafu, roho za wafu, roho za wafu tumezikataa, tumezikataa. Ndio hizo zinauliza, ndio hizo zinauliza zienda wapi? Ndio hizo zimeremewa, zinauliza zienda wapi? Zienda wapi? Kuzimu, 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 haraka, haraka, kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu wewe, ingia kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu katika jina la Yesu, ingia kuzimu, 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 kataa hizo roho haraka, kuzimu, mtaenda hapa. Hapana, Mungu amekataa, Mungu amekataa, Mungu amekataa, Mungu amekataa, Mungu amekataa. Hiyo roho ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inaondolewa sasa, ndio hiyo. Riba, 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 riba. Hey, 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 hey. Rabai, rabai, baba, rabai, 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 rabai. Hapa hapana, rabai, hapa hapana, rabai. Amekataa, amekataa Yesu. Hapa hamtakaa, watafunguliwa, watabarikiwa, watainuliwa, watabarikiwa. Nafasi yenu hapa hakuna, hakuna, hakuna hapa, hakuna hapa. Lazima mtatii, lazima mtatii. Kuzimu mtaingia. Nafasi yenu hapa hakuna. Kuzimu, kuzimu, tusikatae. Kuzimu, kuzimu, waachilia tu. Kuzimu, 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 mtaingia. Kuzimu, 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 kuzimu.
Omba kwa bidii. Kuzimu. Mtalinda hapa. Kataa hizo roho kabisa. Kuzimu. Kuzimu katika jina la Yesu. Kuzimu in the name of Jesus. Atabarikiwa. Kuzimu haraka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hamuna mamlaka. Mwachilie. Nimetakasa hiyo tumbo yake. Nimetakasa hiyo tumbo. In the name of Jesus. Nimeachilia moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Kwa hiyo tumbo moto. Moto ndio hiyo. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Moto wa Yesu. Moto. Moto in the name of Jesus. Moto in the name of Jesus. Hiyo baraka ifunguliwe. Hiyo roho inazuia baraka ya watoto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu, mwachilie. Baraka yake ya watoto ifunguliwe. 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 Upende usipende, lazima utamwachilia. Nimeachilia moto wa Yesu. Kwa hiyo tumbo moto wa Yesu. Afunguliwe. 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 Baraka ya watoto ifunguliwe. Yes Lord. Achilia ye. Achilia ye. Achilia ye haraka. Achilia ye. Achilia ye. Achilia ye. Achilia ye. Achilia ye. Achilia ye. Mambo yako imekwisha. Imeisha. Piga magoti chini. Inua mikono juu, umeshindwa. Haraka. Inua mikono juu. Muite Bwana Yesu. Alabatarabosika rabai. Ita Bwana Yesu. Muite haraka. Muite haraka. Sema kuanzia leo. Sema haraka. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Ongea. Wacha kufunga masikio. Fungua. Nataka usikie sauti yangu. Mwachilie katika jina la Yesu. Baba mchafu. Hamuna mamlaka. Hamuna mamlaka. Nimeachilia neema ya Yesu kwa kila mmoja ambaye ameamini. Nimeachilia neema sasa. Nimeachilia neema. Nimeachilia neema. Nimeachilia neema. Neema ya Yesu. Neema ya Yesu. Neema ya Yesu. Waliofungwa wafunguliwe. Waliofungwa wafunguliwe. Neema ya Yesu inatawala. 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 Hata kwa watoto, kwa wazee na wamama, kwa wanakwaya. Neema mpya. Neema ya Yesu. Neema ya Yesu. Katika jina la Yesu. Aratarabosika Yesu rebagantarabosaya. Peleka hiyo mic karibu. Peleka karibu aniambie yeye ni nani. Ribakantabosikaradhoradai. Muendelee kuomba wengine, msinyamaze. Neema inatawala. Mwachilie, mwachilie, mwachilie. Nataka uongee katika jina la Yesu. Ongea. Ongea haraka. Ongea. Ongea. Nitakuja hapa karibu. Ongea. Toa mikono kwa mdomo. Katika jina la Yesu. Nimekuamuru. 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 Na hiyo pepo iliyofunga Doreen asibarikiwe, nimeiamurisha. Shinda katika jina la Yesu. Kemea hiyo pepo. Kemea hiyo pepo. Kemea, kemea katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Yes. Mwachilie. Mwachilie. Ongea haraka, wewe ni nani? Ongea haraka. Ongea, toa sauti. Toa sauti. Toa sauti kabisa. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Moto wa Yesu ndio hiyo. Moto wa Yesu. Kwa hiyo masikio paka utaachilia. Paka utaachilia. Ndio hiyo imeingia. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio katika jina la Yesu. Haya, simama sasa ukuje kwa hii madhabahu. Tuongee hapa. Kuja. Simama katika jina la Yesu. Simama utembee hapa katika jina la Yesu. Ribabakantarabosika Yesu ribai. Hallelujah. Tembea hapa katika jina la Yesu. Tembea hapa. Tembea hapa. Tembea hapa. Hauna mamlaka. Sema Bwana Yesu. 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 Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nitawale.
Nitawale.
Nitakase.
Nitakase.
Mwili, roho na mawazo.
Mwili, roho Na mawazo.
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 Na mawazo. Na mawazo. Na mawazo. Na mawazo. Na mawazo. Ndiyo hiyo.
Amen. Amen. Abarikiwe. Amen. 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 Muombe na mukue ready. Neema ya Bwana ilishuka kitambo kwa wenye imani, wapokee neema. Operation iondolewe. Vita ya shetani iondolewe. Mapepo na majini iondolewe katika jina la Yesu. Mapepo na majini iondolewe katika jina la Yesu. Na kila madhabahu iliyozuia neema na baraka tumeiondoa katika jina la Yesu. Tumeiondoa. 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 Tumeiondoa katika jina la Yesu. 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 Kila neema ya Bwana ifunguliwe in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila baraka iliyofungwa ifunguliwe. Ifunguliwe. Magonjwa ya kifo iondolewe. Tumekataa hiyo magonjwa ya kifo. Tumekataa. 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 Magonjwa ya kifo. Magonjwa ya kifo. Magonjwa ya kifo. Magonjwa ya kifo. Tumekataa hiyo. Tumekataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimekuja kuangamiza ufalme wa Shetani. Ufalme wa Shetani. Nimeangamiza yote. Nimeangamiza hiyo ufalme. Nimeangamiza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ufalme wa giza. Nimebomoa yote. Nimebomoa kazi ya giza. Kazi ya giza. Kazi ya giza. Kazi ya giza. Mwachilie abarikiwe. Mungu amesema abarikiwe. Mungu amesema abarikiwe. Mungu amesema abarikiwe. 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 Leo ni leo. Abarikiwe. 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 Umeremewa. Kuja sasa nifuate. Uniambie kwa nini unakataa. Katika jina la Yesu. Kuja hapa. Kuja hapa niambie kwa nini unakataa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jina yako ni nani? Jina yako ni nani? Ongea. Ongea haraka. Ongea katika jina la Yesu. Ongea. Sema nimemwachilia. Hujakubali? Sema nimemwachilia. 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 Fire! Fire! Fire ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Moto wa Yesu. Moto ndio hiyo. Kila mahali fire. Kila mahali fire. Ndio hiyo mpaka ukubali. Mpaka ukubali. Mpaka ukubali. Mpaka ukubali. Mpaka ukubali. Moto ndio hiyo. Kila mahali moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Mpaka ukubali. Yesu ni Bwana. Yes. Umekubali sasa? Umekubali? Umekubali? Hapo utakubali. Utakubali. Utaki? Utaki? Haya, tupelekane sasa. Ndio hiyo fire! Fire! Moto wa Yesu! Moto wa Yesu! Moto wa Yesu! Moto wa Yesu! Moto ndio hiyo! Moto wa Yesu! Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Chomeka, chomeka, chomeka sasa. Chomeka, chomeka, chomeka. Mpaka umwachilie. Chomeka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema nimekubali. Sema nimekubali. Sema sasa nimekubali. Kubali. Kubali. Sema nimekubali. Sema nimekubali. Umekubali. Tupige Yesu makofi. Amen. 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 Haya, nyinyi ni wangapi? Nyinyi ni wangapi? Taja majina yenu. Nyinyi ni wangapi? Eh? Nyinyi ni wangapi? Ni wangapi nyinyi? Mlikuwa mnazuia nini?
Baraka.
Eh?
Baraka.
Baraka gani?
Baraka.
Mlikuwa mnazuia baraka gani?
Asifanikiwe.
Eh? Asifanikiwe.
Asifanikiwe.
Na nini?
Na watoto.
Na watoto.
Na watoto.
Wewe ni nani?
Unaitwa nani? Wewe jina yako ni nani? Muko wangapi?
Hapana.
Watano. Mnaongozwa na nani? Nani mkubwa yenu?
Mura.
Eh?
Mura.
Mora.
Mura.
Mora ndiye anafuga nyoka.
Shosho.
Ndiye amefuga nyoka.
Shosho.
Soso.
Shosho.
Lia kidogo soso, umeshindwa.
Shosho.
Lia kidogo. Lia tena. Lia tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pepo mchafu wewe. Pepo mchafu. Mwachilie. Mwachilie. Pepo mchafu. Mwachilie. Mwachilie. Abarikiwe. Apate watoto katika jina la Yesu. Wewe Moraa, hauna mamlaka. Ufalme wako umebomolewa. Tumebomoa. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Kwa Moraa. Kwa Moraa. Kwa Moraa. Moto wa Yesu ndio hiyo. Chomeka, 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 chomeka kila mahali. Chomeka kila mahali. Chomeka, chomeka. Chomeka masikio, chomeka kila mahali. Kila mahali chomeka. Chomeka sasa. Chomeka. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Chomeka. Chomeka katika jina la Yesu. Kila mahali. Nimeachilia moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Paka abarikiwe. Paka abarikiwe. Ufalme wenu umebomolewa. Umebomolewa. Yesu amesuka kumupigania, kumupigania, kumupigania. Itika. Hapa mtaitika. Hamna njia nyingine. Hapa mtaitika. Yesu ni Bwana. Kubali. Mmekubali? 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 Mko wapi saa hii? Mko wapi? Amuoni nyoka imeenda? Amuoni?
Imeenda.
Mumeona?
Imeenda.
Imeenda safari?
Na ile nyoka.
Eh?
Ile nyoka.
Imekufa? Imekufa?
Imekufa.
Oh, unalilia nyoka?
Imezuka.
Lia kidogo basi. Nimekupa nafasi. Ililie kidogo. Ipigie kwa heri. Ipigie kwa heri.
Bye.
Ipigie kwa heri. Ulinunua pesa ngapi? Ulinunua pesa? Oh. Bwana Yesu, unaweza mambo yote. Pokea sifa. Pokea utukufu. Wewe ni Mungu, umejaa neema. Neno lako limesema wale walitii walifunguliwa. Walifunguliwa. Kuanzia leo dada huyu ana watoto. Ni kweli ana watoto. Na hiyo pepo iliyomtesa imekubali. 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 Yes. Yes. Ah, msirudi hapa tena. Mambo yenu imekwisha. Sema tumeenda. Ongea. Ongea kwa sauti.
Tumeenda.
Ongea kwa sauti.
Tumeenda. Tumeenda.
Umeenda.
Hatutarudi.
Mimi nataka kujua majina yenu nyinyi wote. Nisikie tu mkubwa wenu anaitwa Moraa, hiyo mwenye nyoka. Wa pili ni nani? Eh?
Rutu.
Eh?
Anaitwa Rutu.
Anaitwa nani?
Rutu.
Eh?
Rutu.
Sasa kuanzia leo tumbo yake imefunguliwa. Imefunguliwa. Tumbo yake imefunguliwa. Tumbo yake imefunguliwa. Tumbo yake imefunguliwa. Katika jina la Yesu. Tumbo yake imefunguliwa. Tumbo yake imefunguliwa katika jina la Yesu. Haya. Sasa sikia. Sema kuanzia leo. Na muongee kwa sauti.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Tumemwacha.
Umemwacha.
Tumemwacha.
Tumemwacha.
Abarikiwe.
Abarikiwe.
Na watoto.
Na watoto.
Watoto watatu.
Watoto watatu.
Vijana wawili.
Vijana wawili.
Nataka msikie vile ninawaongelesha. Sema apate vijana wawili
Apate vijana wawili Na msichana mmoja.
na msichana mmoja. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika
Katika jina la Yesu.
Yesu.
Katika jina la Katika jina la Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema tumeenda.
Tumeenda.
Hatutarudi tena.
Hatutarudi tena.
Hatutarudi tena.
Hatutarudi tena.
Tumeona moto.
Tumeona moto.
Lakini mumeona nini? Mumeona nini hapa?
Moto.
Moto.
Ai.
Moto gani?
Moto.
Mumeona moto gani?
Moto.
Eh?
Moto.
Mutarudi tena? Hamutarudi?
Hatutarudi.
Mumeenda wapi?
Tumeenda kuzimu.
Kuzimu.
Mumeingia kuzimu.
Hatutarudi.
Mumeingia kuzimu.
Tumemwachilia abarikiwe.
Mumemwachilia. Ehe. Muongee kwa sauti. Muongee kwa sauti.
Alikuwa ametusiwa sana. Sasa asai.
Mungu ameleta hiyo heshima kwake. Nyinyi mambo yenu imekwisha katika jina la Yesu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Simama hapa sasa. Amen. Naomba utulivu, naomba amani. Simama hapa sasa katika jina la Yesu. Amen. Angalia huko. Amen. Tupige Yesu makofi. Amen. Mnaonaje? Nilikuwa nafikiri mtanisupport, kumbe mnakimbianga hivi. Wacha aenda akaa atulie. Hiyo vita haikuwa mchezo. Amen. Tupige Yesu makofi. Amen. Bwana ametenda mambo makubwa. Jina lake liinuliwe. Amen. Amen. Ako na zaidi ya miaka kwa ndoa, hakuna mtoto. Wacha kuja hapa ongea ndio muamini. Ukiamini lazima pepo itoke kwako. Haya, simama hapa. Kumeenda aje leo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Epsiba Kerubo Richard. Nimekaa kwa ndoa tuseme 14 years.
Miaka 14. Mimi sijasikia, nataka hata wale wasikie.
Nimekaa 14 years kwa ndoa. Sina mtoto.
Ana mtoto miaka 14. Sasa leo umefunguliwa. Amen. Amen. Mungu ametawala. Amen. Sasa sitakuuliza kwa maana kumenenwa watu ya usago waliyepigana na wewe, lakini kwa sababu Mungu amekufungua, watu wa usago wamekubali kuna Mungu mbinguni. Nenda na ubarikiwe na Mungu akutie nguvu. Amen.
Nilipokuwa mtu wa dhambi, Shetani alinijaribu sana. Nilipookolewa na Bwana, nalalamika. Nilipokuwa mtu wa dhambi, Shetani alinijaribu sana. Nilipookolewa na Bwana, analalamika. Analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua. Analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu. Analalamika, analalamika.
Lakini sasa nimeyageuka na kuyafuata mambo ya mbingu. Ameniokoa. Analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Analalamika, analalamika. Heri kwake usikiaye, uje kwa Yesu wakati ni huu, kwani kwa Yesu kuna furaha, atakuokoa. Ni heri kwake usikiaye, uje kwa Yesu wakati ni huu, kwani kwa Yesu kuna furaha, atakuokoa. Analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu?
And I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Luke 4, verse 18. It says, "The Spirit of God is upon me because He has chosen me to bring good news to the poor."
My name is Joseph and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Ephesians 4 verse 26. It says, "If you become angry, do not let your anger lead you to sin against God." Amen.
My name is Nadia from Nabii Powerful Christian Memory Verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 1 says, Your world is a lamp to my feet and a light to my path. Thank you and welcome.
My name is Faith Kwamboka and I have a memory verse. Exodus 14:14, it says, "The Lord will fight for you and I should hold my peace."
My name is Princess Kesi Kwamboka Alex and I have a song. You are my shine, shine, my only shine, shine. You make me happy, my sasa grace. You never know, dear, how much I loved you. Please don't tell my shine, shine away.
My name is Ivan Obira and I have a song. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno kingi shambani mwa Bwana, wavuna chini wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno kingi shambani mwa Bwana, mavuno chini wachache. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukilalamika? Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukinung'unika? Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati ndani. Hata ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukilalamika? Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukinung'unika? Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati ndani. Hata ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Ni nani atakayefanya kazi unapokaa